Katika michuano hii ama mashindano haya ambayo yanatarajiwa kuanza ya Kampala Chuo Shigagata Super Cup mwaka 2022, tunafahamu kwamba katika kila mashindano kuna kuwaga na waratibu wa mashindano. Nipo na wenye viti, mwenyekiti mkuu na makamu mwenyekiti, lakini wanatoka katika pande mbili, kutoka Kampala Chuo lakini kutoka Shigagata pia. Wenyewe pia wapo humu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatengeneza michuano hii na kuwa imara zaidi na kuhakikisha wakazi wa Gongo la Mboto, wakazi wa jiji la Dar es Salaam na maeneo ya jirani basi wanapata burudani iliyo bora kwa ajili ya kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Nianze na upande wangu wa kulia. Kiongozi, heshima yako.
Asante Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Amos Simeon, ni mwenyekiti wa bodi ya Kampala ya bodi ya mashindano ya Kampala Chuo and Shigagata Super Cup.
Watu wanatamani kujua nini ambacho kimewavutia zaidi mpaka mkaamua kuja na mashindano haya.
Cha kwanza kabisa sisi ni watu wa mpira. Tumeona kuwa kuna vijana wengi mtaani ambao hawapati fursa ya kuweza kuonekana. Kwa hiyo tukafikiria kwamba ni bora tuanze kwanza kutafuta vipaji vya ndani ya mitaa yetu ya Gongo la Mboto na vitongoji vyake, and then wakionekana kwenye michezo kwenye viwanja vyetu hivi na wakapata watu wa kuangalia na kuwachukua kwenye timu nyingine, kwa namna moja ama nyingine itakuwa ni sifa, na pamoja na kuwa hata sisi kama Shigagata na Kampala tutakuwa tumejitangaza, na vile vile ni uwekezaji ambao mashindano haya ni kwa ajili ya biashara. Vile vile na sisi tutakuwa tumepata kitu chochote ambacho kinaweza kututia nia hata mwaka kesho kuendelea kuyaandaa mashindano haya. Changamoto zipo, lakini nashukuru Mungu kuwa kila inayoitwa kesho anaweza kutubariki na tukaendelea kuyaandaa mashindano haya.
Nilikuwa nasikia pale kwamba huu ni mwaka wa 9 toka mashindano haya yameanza. Unaweza kumwambia mtazamaji kwamba pamoja na changamoto zote, lakini katika miaka 9 bado mmeendelea kusimama katika maeneo yale yale. Nini ambacho kinawapa nguvu katika kusimama kwenye hiki?
Cha kwanza kinachotupa nguvu tunachokithamini zaidi ni kwamba tunapata ushirikiano kwa baadhi ya wakazi wa eneo husika ambako mashindano yanafanyika. Wamekuwa ni watu wa kututia moyo, na vile vile na hata uongozi wa serikali za mtaa zimekuwa zinatupa support kuweza kuyaandaa mashindano. Na vile vile si hao tu, hata vitongoji vingine wamekuwa ni washiriki wazuri ambao wanatia chachu. Jambo lolote unapolifanya likafanikiwa, lazima ufikirie tena hatua kubwa ambayo unaweza kusogea tofauti na ile. Kwa hiyo 2013 tulianza, lakini mpaka leo tulianza kwa ng'ombe mmoja, lakini mpaka leo hii tunaenda kuandaa mashindano mwaka wa 9 tuna ng'ombe 10. Ni jambo la kumshukuru Mungu na kujipongeza.
Tunaweza kusema mnajivunia nini kutoka mmeanza mpaka mwaka wa 9 sasa?
Tunajivunia vipaji ambavyo vimeonekana, kwa sababu kuna vijana ambao wameonekana kwenye mashindano yetu na hadi kutumika kwenye viwanja vya Ndondo Cup ni hatua kubwa. Na hatimaye ukitaka kuangalia hata wachezaji wa ligi kuu wamekuwa wakija kwenye viwanja vyetu, mtu anafaidika kumuona mchezaji wa Premier kwa shilingi 1000, ni jambo la kujivunia. Na hata kuna baadhi ya wachezaji ambao wameonekana kuanzia kwenye viwanja vyetu na wameonekana kwenye mpaka kuchukuliwa na Ndondo na hatimaye leo hii wako ligi kuu wanacheza. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunajivunia kuwa na sisi kwa namna moja ama nyingine tumetoa mchango kwenye jamii.
Cha kumalizia, labda pengine unaweza kuambiaje sasa wakazi wa Gongo la Mboto, Dar es Salaam nzima na maeneo ya jirani?
Naambia wakazi wa Gongo la Mboto kuwa mashindano haya ni fursa, hususan vijana wajiandae kwa ajili ya kushiriki mashindano haya, na vile vile tuwapokee hata wageni ambao wanatoka nje ya Gongo la Mboto. Tuwe wakarimu, tuwapokee na ili tuwe mabalozi wazuri, wawe mabalozi wazuri wa kutuwakilisha huko wanakokwenda, watambue kuwa Kampala Chuo Shigagata Super Cup ni mashindano ambayo yanafanyika kwa mujibu wa taratibu zote za chama cha soka cha wilaya na hadi mkoa, kuwa ni mashindano ambayo yanahitaji ushirikiano na upendo zaidi.
Mwenyekiti, mimi nikushukuru sana na niwatakie kila la heri.
Asante na shukrani.
Na mimi upande wangu wa kushoto, kwa mujibu wa bodi ni makamu mwenyekiti, lakini ni Kutoka upande mwingine. Tumemalizia na mwenyekiti amekutoka Kampala, lakini makamu mwenyekiti kutoka Shigagata. Kiongozi, kwanza pamoja na mambo mengine, niwapongeze kwa namna ambavyo mmekuja na jambo zuri sana.
Asante, asante.
Kwanza tukufahamu unaitwa nani?
Naitwa Daniel Njiku. Ni mwenyekiti kwa upande wa chuo cha Kampala kwa mashindano.
Labda pengine mtu anatamani kufahamu kwamba kama chuo pamoja na mambo yote mtu anaangalia kozi ambazo zinatoka na vitu vingine kama hivyo. Kwenye ishu ya michezo ni tofauti, lakini bado mmekuja na jambo kubwa sana kwenye michezo na mmewekeza kweli kweli, kwa sababu sehemu ya kutoa ng'ombe 6 kwa mshindi mmoja, kwa maana mshindi wa kwanza, sio jambo dogo. Maana ni kwamba mmedhamiria kufanya kitu kikubwa kwenye michezo. Unaweza kumwambiaje mtazamaji kwenye hiki?
Nataka kabla ile main kabisa ambayo nitakuja kuizungumza, naanza na hiyo ya michezo. Ni kweli tumeamua kuingia kwenye hii sekta kwa sababu moja, hiki ni chuo. Kwa hiyo lazima kama ni chuo lazima kifundishe. Usitegemee kwanza kozi za pharmacy, kozi za business, kozi za nini. Hata mtu akiwa anajua mpira unajua ashatoka kwenye chuo. Alafu pili, Kampala imeingia kwenye udhamini kwa sababu kwanza ilitaka kuwa karibu na jamii, ile karibu na jamii inayomzunguka. Kwa sababu hatuwezi tukajitenga sisi kama kisiwa. Kuna baadhi ya watu wa pembeni pembeni, hii Kampala haina, yani sio kwamba hatuna msaada. Msaada wenyewe ni huo hapo. Vijana wanashiriki mashindano, mwisho wa siku wanapata zawadi kama hivyo. Hata kama hujapata zawadi, unaweza kuonekana kwenye timu zingine ukachukuliwa, yani ni kama hivyo.
Kwa pengine tunaweza kusema kwamba ni kama Kampala chuo imeamua kurudisha kwa jamii.
Yes, ni kweli kabisa, nimeamua kurudisha kwa jamii.
Na kwa nini pengine mmefikiria labda tuanzie na maeneo ya Gongo la Mboto na maeneo yake ya jirani?
Lazima wa karibu yako ndio afaidike kwanza, alafu baadaye atakuja wa sehemu zingine, lakini wa karibu yako kwanza ndio jirani yako ndio kwanza afaidike, alafu baadaye utaenda sehemu nyingine.
Mbona kwenye kikao leo kulikuwa na mwitikio mkubwa sana wa timu kutoka maeneo tofauti tofauti. Hii inawapa taswira gani kuelekea kwenye mashindano?
Brother, kwanza umesikia zawadi zenyewe?
Zawadi nimesikia, ndio maana kwanza kitendo tu cha ng'ombe 6 kwenye mshindi mmoja, huyu ni mshindi wa kwanza.
Wa kwanza
Hicho kwanza kimenipa hamasa, ndio maana naomba inawapa taswira gani uwepo wa timu nyingi namna hii?
Na hii huu unaona kama mwitikio mdogo, na wasiwasi kikao kitakachofuata zitakuja nyingi zaidi. Yes.
Kwa manake kuna uwezekano mkatumia tena njia nyingine kuona namna gani ambavyo mnaweza kuzipunguza timu.
Kupunguza timu hatuwezi kupunguza timu kwa sababu kwanza tuna rasilimali za viwanja. Kwa hiyo kama timu hata zikija 100, kuna viwanja vya mpira hapa hapa ndani ya chuo 4 vikubwa hapa hapa ndani.
Hapa hapa. Kwa mna uwezo wa kuratibu mashindano akaenda vizuri tu.
Vizuri kabisa.
Na kwa sasa unawaambiaje zile timu ambazo pengine inawezekana leo hazijafika lakini zinatamani kuwepo na kupitia labda taarifa hii wakaona kwamba kweli kuna haja ya kujiunga kwenye michuano hii?
Ninaziomba timu ambazo kwanza labda kama zingine ambazo zilikuwa hazijasikia tangazo zipate matangazo kupitia njia hii hapa. Na naziomba zijisajili, kuna namba za waratibu wa mashindano zipo, zijisajili ili mashindano yaendelee vizuri.
Pengine sasa kabla mashindano hayajaanza, tunaweza kusema kwamba nyinyi mmekuwa kwenye uratibu wa michuano saizi ni mwaka wa 9. Unaweza kutofautishaje mwaka huu wa 9 na miaka 8 iliyopita?
Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Upande wa Shigagata ndo yani mashindano yao yameanzia huko, lakini mwaka jana sisi tulishiriki kama timu yetu kwenye mashindano. Tukaona utamu wake pale pale, tukasema haina shida, mwaka ujao tutafanya kitu sisi na wewe.
Kwenye mwaka jana mlianza mkaona kuna raha yake.
Yes, na ndio maana tukaamua kuweka mzigo sasa hivi.
Mnaingiza na safari hii watu wajipange kweli kweli.
Wajipange kwa kweli asi.
Unawaambiaje sasa zile timu? Maanake unajua timu zetu za tunachukua timu za mchangani ama timu za mtaani, tunajuana kwenye mazingira haya ya uendeshaji wa mashindano ya namna hii. Unaweza kuziambiaje?
I say naomba tu yani zijitahidi. Kwanza zisitumie nguvu nyingi sana kwa sababu yani zenyewe kama kutakuwa na wadhamini wao wadogo wadogo wao, yani zitumie tu hizi gharama ndogo ndogo, sio zikatumia nguvu nyingi mpaka mwisho wa siku unatumia nguvu nyingi, unafika hata robo finali yenyewe ukawa hujafika, mwisho wa siku unaanza mavurugu kwenye maviwanja, unatolewa na kwa hivi. Watumie nguvu kiasi, waende vizuri mpaka kama utafanikiwa kufika huko mbele, basi uchukue zawadi yako, yani kiamani kabisa, inamaanisha hivyo.
Wakati na mwanzoni nilikuwa nafanya mahojiano hapa na baadhi ya viongozi wa timu, tayari kama wameshaanza kutambiana hivi. Hii inawapa taswira gani kwamba kweli msimu huu mambo yatakuwa sio mchezo?
Bwana kuna jamaa mmoja wakauzwa hapa alikuwa anataniana na bajaji. Sasa sio, naona wanajuana wale.
Wale watakuwa wanafahamiana.
Watakuwa wanafahamiana wale.
Kwa maana hii inaonyesha kwamba kweli michuano hii itakwenda kuleta hamasa kubwa sana kwa jamii.
Italeta hamasa kubwa sana yani mwaka huu kwa jamii.
Cha kumalizia, lolote la kuambia labda wadau wa mchezo wa mpira wa miguu?
Mimi nawaomba wajaribu kufuata mfumo huu ambao chuo cha Kampala kimeupitia. Wajaribu kutafuta zawadi, waanzishe kombe lao hata kama ni mbuzi, yani kwanza ili kutengeneza vipaji vya watoto na vile vile kuonyesha ule ukarimu wa sehemu ambazo watu wanaishi.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.